Ndugu mpendwa, karibu niweze kukufundisha na kukukumbusha kuhusiana na wajibu wa kusali. Usikubali siku yako ipite bila kusali sala hizi 10 muhimu ambazo zitakuongoza na kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu kwa siku za maisha yako hapa duniani. Namba 1, sala ya asubuhi. Wakati wa asubuhi unakumbushwa au ni wajibu wako kuweza kusali. Namba 2, sala ya mchana. Pia wakati wa mchana tunakumbushwa kuweza kusali, kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia katika kazi tunazozifanya. Namba 3, sala ya jioni. Kabla ya kwenda kulala ni wajibu kuweza kusali, kuweza kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu aweze kutulinda na adui muovu. Namba 4, sala kabla ya kula na baada ya kula. Unakumbushwa kuweza kusali kabla ya kula na baada ya kula ni wajibu kuweza kusali. Namba 5, sala kabla ya safari na baada ya safari. Ni vyema kusali kabla ya safari na baada ya safari ili kuweza kuepushwa na misukosuko na hatari zozote zitakazojitokeza uwapo safarini. Namba 6, kuweza kutenga siku kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sala yoyote ile ambayo utakaona ni vyema kuisali kwa ajili ya shukrani kwa kuweza kukujalia siku nzima. Kushukuru ni kuomba tena, hivyo katika siku yako usikubali ipite kabla ya kuweza kusali sala ya shukrani. Lakini pia namba 7, sala wakati wa kazi na baada ya kazi. Ni wajibu na unapaswa kuweza kusali baada ya kazi au kabla ya kazi ili Mwenyezi Mungu aweze kukutia nguvu na kukujalia uweze kuifanya kazi yako salama salimini. Namba 8, novena za watakatifu mbalimbali. Unakumbushwa pia kuweza kusali kwa ajili ya kuomba watakatifu waweze kuombea huko waliko. Mfano wa novena ya Mtakatifu Rita, Mtakatifu Filomena na watakatifu wengine. Lakini pia namba 9, sala ya muhimu ni wakati wa hatari. Unakumbushwa kuweza kusali wakati uwapo katika hatari au katika kishawishi, ili kumwomba Mwenyezi Mungu akuweze kukutia imara na nguvu ya kuweza kushindana na hatari hiyo. Sala ya 10 ambayo ni muhimu na ya mwisho ni kuweza kuombea marehemu walioko toharani ili waufikie uzima wa milele. Hivyo ndugu yangu, sala hizi 10 zitaweza kukuongoza na kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Pia unaweza kushare ujumbe huu kwa watu wengine, kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu zitakazokuwa zinatoka. Asante.